Karibuni na ujambo msikilizaji, pia mtazamaji wa channel yako hii pendelevu The JoFa Media. Nini tunayokuandalia leo Ijumaa ya tarehe Mei 3 mwaka wa 2024? Watu wengi wameripotiwa kuathirika na bomu mjini Goma. Habari za maiti na watu wanaojeruhiwa ndiyo kauli mbiu ya wakaaji wa mji wa Goma leo hii Ijumaa. Kulikoni? Tega sikio msikilizaji, pia mtazamaji, ila naomba mchango wako kabla tuendelee. Mara utakapomaliza kusikiliza habari zetu usiondoke kabla huja subscribe, kulike, pia kushare kwa wengine ili tukujie kesho kwa kishindo zaidi. Naam, habari tulizopata mchana mwa leo siku ya Ijumaa ya tarehe Mei 3 mwaka wa 2024, mwaka ambao bila shaka unabubukwa na majonzi mengi mashariki mwa Kongo, na ambao leo ni siku ya uhuru wa vyombo vya habari, yaani siku ambayo inasherehekewa uhuru wa kujieleza kote duniani. Mjini Goma, mji mkuu wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, duru za mitandao ya kijamii zatokeza kuwa watu wengi wameripotiwa kuuawa na wengine kujeruhiwa kupitia bomu lililorushwa kutokwa kumrazi mabomu yanayorushwa kutoka maeneo yanayomilikiwa na wapiganaji wa M23 na washirika wao RDF ambalo ni jeshi la Rwanda. Habari hizo hazijathibitishwa wala kukanushwa na duru yoyote iliyo huru au mamlaka husika, lakini uvumi wadokeza kwamba watu wengi wameuawa na wengine kujeruhiwa kupitia mabomu hayo ambayo yamerushwa kutoka sehemu inayomilikiwa na wapiganaji wa M23 pamoja na washirika wao RDF, jeshi la Rwanda. Kwa mujibu wa duru kupitia uvumi ulioko, zasema kwamba mabomu yameweza kurushwa, makombora mengi ambayo yalikwenda kuanguka sehemu inayopatikana kambi ya wakimbizi wa CEPAC ambao ni wakimbizi wa ndani kuwacha walioacha makazi yao na kupatikana kwenye maeneo ya kambi, eneo linaloitwa kwa maarufu Kimashini. Papo hapo kunaripotiwa vifo vya watu wengi pamoja na majeruhi wengi. Na tangu muda huo wa apatao saa 5 kabla ya azuhuri, barabara ya kutoka Goma kwenda Mugunga, raia wengi wenye hasira wameweka vizuizi barabarani, wakitenga mawe na vingine vitu ambao hawaelewi nini kinachowafikia wakaaji, waendelee kuteketea kila ukuchao kupitia mabomu yanayorushwa sehemu hiyo kutoka upande wa adui. Hadi sasa hali ya wasiwasi inaendelea kutanda katika mji wa Goma. Basi tuyaachie majira muda, na huo ndiyo utakuwa mwisho wa matangazo yetu ya mchana wa leo, ambayo tunawaletea habari motomoto kutoka mji wa Goma, nafasi ambako makombora yamerushwa kutoka upande wa M23 wanaoshirikiana na jeshi la Rwanda RDF. Mabomu na makombora ambayo yamesababisha vifo vya watu kwenye kambi ya wakimbizi eneo linalojulikana kama vile CEPAC, na majeruhi ni mengi. Hivi watu wameweza kukimbizwa kwenye hospitali kwa ajili ya kuweza kushughulikiwa kwa matibabu ya kina. Lakini na kuomba, licha ya kwamba tumekamilisha matangazo yetu ya mchana wa leo, kabla ya kuondoka, naomba mchango wako kwa kujiunga nasi ukisubscribe, kulike na kushare kwa wengine, ambao huo ndio utakuwa mchango wako kwetu. Tafadhali acha komenti yako pia hadi utakapo tupata tena au tutakapokutana tena hewani kwenye ukurasa mpya. Nasema kwaherini.